Serikali mkoani Mbeya imehamasisha wazazi na walezi kushawishi vijana na watoto wao kujiunga na chama cha skauti ili kuwajengea nidhamu, ukakamavu na malezi bora. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ufunguzi wa akaunti maalumu kwa chama cha maskauti mkoani Mbeya katika benki ya Posta, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema kijana yoyote aliyepitia skauti amejengeka kiuzalendo na kiukakamavu.
Kwa wazazi kuwaruhusu watoto wao kujiunga na scout ili tuanze kuwajenga hawa vijana kwa malezi mazuri, na naomba uongozi wa scout mfanye kazi vizuri. Kusingekuwa hapa ni scout, ingekuwa tu watoto wa mtaani, ungesikia hey, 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 wewe unaniumiza, hey, hey, hey. Lakini hapa wengi scout wana malezi mazuri. Kwa hiyo nitafarijika sana nikisikia malengo yale mlioyaweka ya kuwa na skauti milioni 3 mwaka 2020, basi mkoa wa Mbeya tuongoze kwa kuwa na wanachama wengi.
Mheshimiwa Makalla amesema kuwa pamoja na wanachama hao maskauti mmoja mmoja kufungua akaunti katika akaunti ya benki ya Posta, atashawishi na kuchangia kufunguliwa kwa akaunti ya chama cha maskauti mkoani Mbeya ikiwa ni sehemu ya kukiimarisha chama hicho.
Kwa hiyo ombi langu lingine, pamoja na nyinyi kufungua akaunti za mwanachama mmoja mmoja kwa umri mlioutaja, ni muhimu sasa kwa chama chetu cha scout mkoa kuwa na akaunti yao, na hili na mimi nitawachangia tuifungue hiyo akaunti, na tutaifungua kwa sababu ya mipango mlionayo ya kujenga ofisi yenu ya scout. Kwa hiyo Bigima yuko ofisini kwangu, atakuwa ananiambia mnahitaji lini tufungue hiyo akaunti. Hata mdau ukimwomba hela, tuna ujenzi, kuna kitu gani, ukienda ukakwambia mna akaunti, nipe tu kwenye bahasha, anasema hizi hazifiki hizi. Lakini ukimwambia akaunti yetu ni hii hapa, anaweka haraka. Kwa hiyo hiyo akaunti utaifungua haraka inavyowezekana. Wakati wote mimi niko tayari kuwachangia tufungue hiyo akaunti.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya hakuacha kuelezea weledi wa benki ya Posta katika utoaji wa huduma za kibenki nchini, akiwataka kutazama fursa katika kukabiliana na ushindani katika utoaji wa huduma za kibenki nchini.
Wito wangu kwa benki ya Posta, muendelee kutoa huduma. Niwapongeze, nimeona ndani pale mna huduma nzuri, lakini pia nimeona mnafanya kazi mpaka Jumapili. Kimsingi benki ya Posta ina historia yake. Watu waliamini sana benki ya Posta toka wakati ule unatembea na kitabu chako cha benki ya Posta. Na naamini kwa mikakati inayoendeshwa sasa, naamini benki ya Posta itarudi kule kule ambako ilikuwa ni benki kubwa inaaminiwa na ni benki ya wananchi hasa wanyonge. Na katika hili mwanze kutazama fursa, mwanze kutazama ushindani na washindani wenu, na ili muwe benki kweli ya wanyonge, basi mfanye hiyo homework ya kuona kwamba hata riba zenu na nyie zinakuwa na ushindani kwa washindani wenu, ili muweze kuwapata wananchi wengi hasa wanyonge.
Kwa upande wake, meneja wa benki ya Posta tawi la Mwanjelwa mkoani Mbeya, Simon Mlelwa, amesema kuwa benki hiyo iliingia makubaliano na chama cha maskauti nchini katika kubuni huduma kulingana na mahitaji ya kijamii.
Mwaka jana mwishoni tuliingia katika makubaliano na Skauti Taifa. Makubaliano hayo yalituelekeza katika kuunganisha juhudi zetu kama benki na wao kama skauti katika changamoto iliyokuwa inawakuta chama chetu cha skauti. Tulichokubaliana nao ilikuwa kama TPB Bank tumekuwa mbele katika kuwa na huduma au kubuni huduma kuendana na matakwa ya jamii yetu inayotuzunguka.
Sasa tulipokutana na skauti, sisi tulikuwa na wazo la kuwatengenezea wao vitambulisho. Kwa tukaingia katika makubaliano na tukaja na akaunti mbili za skauti. Aina hizi ya akaunti mbili, moja ni ya mtoto kwa maana ya wale wote walio na umri chini ya miaka 18 na wale wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea kwa maana ya watu wazima ambao ni skauti, pia nao wana akaunti zao.
Awali akizungumza katika hafla hiyo fupi, kamishna msaidizi wa skauti hati na usajili Juma Masudi ameelezea azma ya chama hicho kuongeza idadi ya wanachama wa skauti nchini.
Mwaka jana tulisherekea kutimizwa kwa miaka 100 ya Scout Tanzania, tukiwa ni chama miongoni mwa vyama bora vinavyojihusisha na malezi ya vijana katika nchi yetu ya Tanzania. Hata hivyo, mikakati ya kiskauti haipo tu Tanzania, ni mikakati ya kidunia, ambapo mwaka 2014 katika mkutano wa dunia wa skauti tuliweza kujihakiki na kukuta dunia nzima tuna takriban ya maskauti milioni 40. Katika mkutano huo wa dunia wa 2014 ulipofanyika, tuliweza kuweka azimio la kwamba linapofika mwaka 2023 basi duniani tuwe na maskauti wasiopungua milioni 100. Hata hivyo, mwaka jana, mwaka 2017, tunayo furaha kwa sababu tulikuwa na mkutano mkuu wa skauti wa dunia ambao ulifanyika nchini Azerbaijan, na kwa heshima ya Jumuiya ya Madola, Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndio alikuwa msemaji mkuu wa mkutano ule. Katika kujihakiki tuligundua tuna maskauti milioni 55 duniani. Kutokana na mkutano ule, chama chetu cha Scout Tanzania tuliweka azimio la kwamba ikifikapo mwaka 2020 sisi Scout tuwe na wanachama wasiopungua milioni 3 hapa Tanzania.
Kutoka hapa katika tawi la benki ya Posta lililopo katika soko la Mwanjelwa jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.